Furahia mwanangu.
Abe baba.
Njoo kipenzi changu. Umemaliza kufua mwanangu?
Bado namalizia.
Ah, unamalizia. Unakumbuka nikwambia ukimaliza ufanye nini?
Nifagie na nikoleze jiko.
Sasa ukimaliza kufua, ukija ukafagia pia, koleza jiko. Mimi sasa hivi nataka nitoke mara moja, sawa? Kuna mzigo naenda sokoni kuchukua.
Letea zawadi.
Haya, sawa, nitakuletea mwanangu kipenzi, sawa? Haya, usijali, nakupenda sana.
Haya.
Haya, kaendelee kufua.
Wewe babako yupo?
Shikamo.
Ameenda wapi?
Shikamo.
Mara baba yako yupo.
Hayupo.
Wewe mbona hii nyumba mnaifanya namna hii? Hebu angalia majani hayo huko yameota, majani hayo huko, madumu yako hapa. Hii nyumba ya kwenu? Baba yako alinisaidia kujenga wakati najenga hii nyumba. Kodi ya mtoi, nyie ndio mmekuwa wasumbufu kwenye hii nyumba, hali ni mbaya kwenye hii nyumba. Hivi mnategemea mimi na uzee wangu huu naenda kula wapi? Nyumba yangu nimejenga kwa sababu yangu, sio kwa sababu yenu wewe na baba yako. Wote wapumbavu. Kaenda wapi babako?
Sokoni.
Baba kaenda sokoni wakati muda sio mrefu nimemsikia yupo ndani. Au mnanichezea mimi akili? Nasema hivi, mwambie baba yako anipe kodi yangu. Mwambie baba yako anipe kodi yangu. Nitakuja kumkata mtu panga. Mimi zamani nilikuwa mchawi wewe, wewe mtoto wewe. Wewe. Nasema hivi naondoka. Nitarudi baadaye. Mwambie baba yako hivi anipe kodi yangu. Hii sio nyumba ya baba yake. Unasikia? Narudi baadaye. Nimkute na baba yako. Mwambie nisubirie hapa hapa nimkute. Ala, shenzi. Mbavu kabisa hii.
Mwanangu, umeshamaliza kufua? Ah, umeanika. Haya ndio maana nakupenda. Na moto umekolea? Sasa hapa uliomba zawadi. Samani imeita zawadi.
Eh.
Nakuchukulia zawadi mwanangu. Si unapenda pipi kijiti? Hizi hapa. Sasa tangulia na ndoo nisogeze jiko ili tupike, sawa? Ehe.
Mtaalami.
Na mzee.
Yaani bwana huyu kijana ananisumbua.
Karibu mzee.
Yaani na nyama anapika. Wewe mtaalami wewe.
Ndio mzee.
Toka toka mtaalami. Yaani mtaalami nafikia mahali unilipi kodi yangu ya nyumba unatamba.
Karibu nakuja.
Unatamba mtaalami.
Karibu mzee.
Mtaalami naomba hela yangu. Nakwambia hivi, naomba hela yangu.
Boss.
Mtaalami naomba unipe hela yangu.
Mzee samani.
Usije ukaona mimi nimekuwa mzee. Unaona mimi leo naomba hela yangu.
Nilikwambia mzee wangu pesa nitakupa mzee wangu.
Naomba hela yangu. Naomba hela yangu, nitakunyonga. Naomba hela yangu.
Nitakulipa pesa yako mzee wangu.
Naomba hela yangu. Nitakulipa pesa yako.
Umeona?
Unakaa, yaani unakula nyama kodi unilipi. Hebu angalia nyama hii. Unakula nyama afu kodi unilipi. Mtaalami, naomba hela yangu, nipe hela yangu, nipe hela yangu mtaalami.
Mzee wangu, sasa pesa yako inahusiana nini na mimi nimepika nyama leo angalau nimridhishe mwanangu ndani mzee wangu.
Nasema hivi, ndio maana nasema hivi, nimeamua, nimepiga teke. Fanya unavyofanya mtaalami.
Nimekwambia kodi nitakupa mzee wangu.
Hela yangu nipe, si unipe hela yangu. Kodi nakudai miezi mitatu.
Leo ndo kwanza tarehe 18, nilikwambia tarehe 20 nitakupatia pesa yako.
Nyumba ya babako. Nyumba ya babako mtaalami.
Mzee wangu nilikwambia Jumatatu tarehe 20 nitakupatia pesa sasa.
Sasa nasema hivi, jioni nikija hapa nataka hela yangu. Jioni nikija hapa nataka hela yangu. Wewe nitakuja mimi mpumbavu. Nasema hivi naondoka, nikirudi nataka hela yangu. Mpumbavu kabisa. Kaka unakula tu hapa. Kula tu unajaza na nili hapa, mpumbavu mkubwa wewe.